Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako pendwa. Leo tuko katika mazingira haya ya barabara ya Tandale. Tutazungumza na madereva bodaboda. Tuko mwisho wa mwaka kuangalia usalama wao na kazi zao zinakwendaje na wanachukua tahadhari gani kubeba abiria wanapokuwa kwenye shughuli zao. Utajua hapa pa Mnyasa Media. Kama ambavyo ndugu mtazamaji nilikwambia, tupo kijiweni hapa kuzungumza na maafisa usafirishaji mahali maarufu kama bodaboda. Tutazungumza naye tujue changamoto zao ambazo wanazipitia na kazi zao zinakwendaje. Kaka, habari yako?
Salama kiongozi, kwema?
Kwema kabisa, pole na shughuli zako.
Sana namshukuru Mungu anaendelea salama kiongozi.
Shughuli zako za bodaboda zinakwendaje?
Ndo kama hivi unapoona tunapambana jua kali kama hivi unapoona kiongozi.
Naona uko na best yako. Kaka, habari?
Fresh fresh, habari.
Salama kabisa, shughuli zinaendaje?
Mungu mwema kama unavyoona.
Poleni na majukumu ya usafirishaji wa abiria.
Ndio majukumu yetu, tushazoea.
Mshazoea.
Vijana wa Tanzania ndo kazi zetu.
Kipato chenu kikoje kwenye shughuli zenu hizi za usafirishaji?
Inategemea kwa sababu kuna abiria wa kumpeleka safari fupi, lakini kuna mwingine anatokea kumpeleka safari ndefu. Kwa hiyo inategemea unampata abiria wa design gani.
Nyinyi bodaboda mnaambiwa nyinyi ni waongo sana. Mnapigiwa simu na abiria utakuta mnamwambia nakuja sasa hivi, lakini hamwendi kwa wakati. Hiyo inakuwaje?
Hiyo inatokea yani ni biashara kama biashara zingine unapoona kama muuza duka anapohudumia huku na huku, namwambia bado nahudumia, nitakuhudumia na wewe. Kwani anaponipigia simu kwamba namwambia nakuja, inatokana labda na abiria mwingine nampeleka sehemu au nipo mbali kidogo, ndio maana namwambia nakuja, ndo kama hivyo nakuwa nipo mbali kidogo.
Eti bwana bodaboda nyinyi waongo waongo sana. Yaani nyinyi mnaambiwa kwamba mnadanganya. Mnaweza kupiga simu na abiria unamwambia nakuja, sasa hivi nakuja. Inakuwaje afu hauendi kwa wakati? Inakuwaje hapo?
Unajua kuna mazingira sio bodaboda tu. Kuna mazingira mengine hasa kwenye kutafuta riziki au hata mazingira ya kawaida ya kijamii. Uongo sometimes unatumika. Kwa sababu mimi haiwezekani na abiria wangu niko naye nimempakiza, alafu kuna abiria mwingine ananipigia, bwana uko wapi? Siwezi nikamshusha huyu nikamfuata yeye, lazima nitamdanganya. Bwana yeye niko sehemu karibu nakuja sasa hivi. Ni yangu tu nifanikishe wote wawili nipate riziki kupitia hao wote.
Ndugu mtazamaji, bodaboda wanakuwa na tamaa kwa sababu wanataka wapate yote. Yaani anakwambia kwamba hawezi, akamwambia mimi niko mbali ili kusudi achukue bodaboda achukue mwingine, lakini wao wanafanya hivyo kwa sababu ya kuweza kupata riziki kwa watu wote. Tuko mwisho wa mwaka na mara nyingi sana madereva bodaboda, maafisa usafirishaji mnakumbwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na swala zima la usafirishaji. Mara nyingi sana mnaweza mkapata ajali, kuta bodaboda anapata ajali kwenye mataa, wakati mwingine bodaboda anagongwa na gari kwa sababu ya kuto kuchukua tahadhari. Hilo kwani likoje?
Hilo hapo ni mojawapo ni kutafuta yani ni riziki kwamba yani nakuwa na haraka haraka ya kwenda kuchukua mzigo au kumpeleka abiria. Ni mipango ya Mungu tu kutokana na mazingira kama hayo hapo.
Yaani nyinyi utakuta mna overtake. Yaani wakati mwingine bodaboda una overtake gari, una overtake basi kubwa bila kuchukua tahadhari, na usalama wenu nyinyi inakuwaje hapo? Una overtake tu.
Kule ni uharaka. Yaani sisi huwaga tuna haraka muda wote, sisi tuna haraka. Yaani ile haraka ya kutafuta riziki. Kwa hiyo ndio maana unakuta tuna riziki sehemu ambayo ya hatari, sisi tunataka tupenye ili mradi tu kuwahi. Labda abiria amekupigia simu au ule ni yaani short tu ni uharaka kutafuta riziki. Uwaga sisi hatuangalia, yani hatufuatilii sheria kivile. Yaani uwaga tunaangalia tu pesa yani.
Kwa hiyo bodaboda nyinyi mnaangalia pesa.
Uharaka wa pesa. Yaani hiyo ndo la muhimu.
Usalama nyinyi kwenu ndio hivyo tena.
Usalama hiyo mipango ya Mungu, tunakuwa makini ndio, lakini kwenye tunapohisi, unajua dereva siku zote akishaamini hapa yeye anapenya, basi anapita hata kama gari iko pale.
Kuna jambo lipi la kuambia madereva bodaboda wote wanaokutazama kupitia Mnyasa Media, wanaokutazama Tanzania hata nje ya Tanzania? Una ujumbe gani wa kuambia?
Ujumbe wangu ni kikubwa kwamba sasa hivi ni mwisho wa mwaka, ni bodaboda wenzangu wote tuwe makini kuendesha chombo cha moto, hususa tuna familia wengine, hususa wengine majukumu mengi. Ni kumuomba tu Mwenyezi Mungu tufike salama na umakini mwingi, basi ndo langu hilo na nilizungumzia.
Kwa upande wako tuko mwisho wa mwaka, una ujumbe gani wa kuambia madereva bodaboda wote ambao wanaendesha pikipiki ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania?
Unaenda? Ndio. Mimi ushauri kwa ndugu zangu bodaboda wenzangu ni kwamba tuwe makini, kwa sababu mwisho wa mwaka ndo ajali nyingi zinatokea hasa hasa barabarani. Kwa hiyo umakini uongezeke tunavyoendesha vyombo vya moto, tujue tuna familia zinatutegemea na ndio maana tunafanya hizi kazi kwa kuriski. Kwa hiyo umakini tu uongezeke tunapokuwa barabarani, tutazame, tufuate sheria, kama kuna mataa, taa nyekundu imewaka tusimame, hivyo tufuate traffic anasemaje. Sio kuona tu kweupe hujaruhusiwa wewe unapita, tutahatarisha maisha yetu, kwa sababu ni mwisho wa mwaka, alafu ajali nyingi huwaga zinatokea mwisho wa mwaka.
Ndugu mtazamaji, kama ambavyo umewasikia hawa madereva bodaboda wakati tukizungumza nao hapa kwenye kijiwe chao cha barabara ya kwenda Tandale, wamezungumza kwa kinagaubaga kwamba wao wanatafuta riziki ili mradi wapate pesa walishe familia zao, lakini kikubwa swala zima la usalama wao na usalama wa abiria wanamwachia Mwenyezi Mungu. Wanasema wao kwamba kwenye swala zima la kuharakisha safari zao ni kwa sababu wanataka kuongeza kipato cha siku ili waweze kukidhi mahitaji yao. Mtazamaji wa Mnyasa Media, na mimi huyu bodaboda nimemwambia anibebe anipeleke ambapo ninaelekea ili kusudi na mimi niweze kupata usafiri wa bodaboda kama wenzangu abiria wenzangu wanaofanya. Angalia itakavyokuwa, na mimi naondoka.